Tuna imani na mahakama kwa sababu mahakama haijawahi tuangusha. Na hata hizi kesi za kisiasa ukifuatilia ni kesi ambazo hazijafika bado level ya mahakama kuu kwa maana ya usikilizwaji. Kesi zetu za kisiasa zote kwa sababu ni kesi za mchongo, hata wakikomaa zikafika mahakama kuu kwenye ngazi ya usikilizwaji tunaenda kushinda kwa sababu ni kesi za uongo, ni kesi za michongo. Lakini hapo hapo tena nimekumbuka kitu kingine. Hapo hapo tunalia na kitu kinaitwa nini? Maridhiano. Umeelewa? Tunaenda kuridhiana hapo. Tupo kwenye maridhiano. Miongoni mwa hoja za maridhiano ni ishu ya kesi za kisiasa. Watu wanaridhiana huko, wanakunywa na chai, wanakula na maandazi. Wakati huo huo wafungwa wa kesi za kisiasa bado wapo magereza. Yaani mtu anatoka kwenye kikao cha maridhiano, sio kama mnanielewa. Yaani Freeman Mbowe anatoka kwenye kikao cha maridhiano kwa moyo mweupe, anatoka nje anakumbuka kuna vijana wangu wako magereza, anatakiwa aende kuwaona. Kuna maridhiano hapo. Wakati kesi kwa mfano hizi za mauaji walizobambikiziwa hazijafika level ya kusikilizwa. Kama kesi haijafika level ya kusikilizwa, DPP anaandika kitu kinaitwa nole, ni dakika moja tu. Sina interest na hii kesi, anaipelekea mahakama. Sio kama mnanielewa. Inapokuwa imefika kwenye kusikilizwa, ana mamlaka pia muda wowote wa kuandika nole kulingana na maridhiano yanavyoendelea na matamko ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, ambacho ndo chama dola, ndo chama kinayoisimamia nini serikali. Na manake tamko lile la kwamba tunaishauri serikali kesi za kisiasa ziondolewe, tulitarajia saizi nole zianze kutoka kwenye mikoa mbalimbali kwamba jamani, wafungwa wa Njombe nole imeshatoka, wameachiwa. Tulitamani hivyo. Sasa mnasubiri nini? Mmeshajadiliana, mmekubaliana kwamba wafungwa wa kisiasa waachiwe, na zipo kesi zinazoonekana moja kwa moja kwamba ni za kisiasa na zilitokana na uchaguzi wa 2020, na walio wengi ni walikuwa wagombea madiwani wetu. Kwa mfano Njombe walikuwa wagombea udiwani, wengine ni wenye viti wa chama, katibu wa chama jimbo yuko ndani, mwenyekiti wa baraza la vijana George Sanga yuko ndani, viongozi wa kisiasa. Tamko limeshatoka, bado wanateseka magereza huko. DPP aandike nole. Ndio maana tunaingia wasiwasi na haya maridhiano sometime. Mnaridhiana lakini hatuoni outcome, yani hatuoni matokeo ya hayo mnaoridhiana. Na Tanzania tuko busy, tuna mambo mengi, maisha magumu. Maridhiano yenyewe haya tunatamani wayamalize mapema, kwa sababu hatuwezi kuwa tunajadili maridhiano maridhiano, hatuoni matokeo. Naunga mkono maridhiano, ila siungi mkono huu ukimya unaoendelea kupitia hayo maridhiano. Tunataka matokeo ya maridhiano, tunataka tuone DPP anaandika nole za kuwatoa wafungwa wa kisiasa. Sasa kama mmesharidhia watoke, kwa nini wanaenda kukaa magereza? Wakati ni swala la kuandika nole dakika moja na itaarifu mahakama, sina haja. Kwa sababu mwenye kesi ni DPP, sio mahakama. Mwenye kesi ni DPP, mlalamikaji ni DPP. Ngeze kwa hatua hiyo. Kwanza serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa mdomo wao tu kutamka kusema neno katiba mpya ni hatua kwa mtazamo wangu. Lakini pia sio rahisi kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kukubali mchakato wa katiba. Haikuwa rahisi na wote tuliamini hivyo kwamba sio rahisi. Lakini kwa nini haikuwa rahisi? Serikali ya Chama cha Mapinduzi ilisahau historia ya mchakato wa katiba mpya. Historia ya mchakato wa katiba mpya haikuanzishwa rasmi na upinzani kwa sababu kwa kifupi haina mamlaka, sio dola, sio chama dola ambacho kina uwezo wa kuanzisha huo mchakato. Sisi kazi yetu ilikuwa ni kupushi na kuelimisha umma umuhimu wa katiba mpya. Lakini ilipofika mwaka 2011 serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya utawala wa Jakaya Mrisho Kikwete ilitambua umuhimu wa katiba mpya. Ndio maana wakaunda tume ya mchakato wa katiba mpya, ambayo ile tume miongoni mwao maafisa wengi wa ile tume walikuwa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mmoja wapo ambaye ni maarufu zaidi ni Humphrey Polepole, kama watu watakuwa wanakumbuka historia. Ile tume ilizunguka nchi nzima. Ilivyozunguka nchi nzima ilipita kwenye mavyuo, ilifanya makongamano ya kuelimisha watu umuhimu wa mchakato wa katiba mpya, umuhimu wa katiba mpya. Baada ya kuzunguka na kutumia fedha za Watanzania nyingi sana, ikapendekezwa hiyo katiba ya Jaji Warioba. Iliitwa katiba ya Jaji Warioba kwa sababu ndo alikuwa msimamizi mkuu wa huo mchakato. Sasa kilichokuja kutokea baadaye, na ikatungwa na sheria inaitwa sheria ya mabadiliko ya katiba, The Constitutional Review Act. Ilivyotungwa ile sheria inayoratibu mchakato mzima, baadaye mchakato ulivurugwa Na ulivurugwa wapi? Ulivyoletwa bungeni sasa kwa ajili ya kupitisha hiyo katiba. Na ulivurugwa kwa sababu maoni ya wananchi yalitupwa kapuni kwa wanaofuatilia historia. Na baada ya maoni ya wananchi kutupwa kapuni, wabunge wenye akili nyingi wakasema this is not right. Haiwezekani tukaacha maoni ya wananchi ambayo yametumia gharama kubwa, tukaingia kwenye maoni ya wabunge waliopo kwenye kiyoyozi mle ndani ambao hawajui changamoto za huku nje. Kwa hiyo sio maana kwamba ni ajenda mpya kama wanavyoitafsiri. Sio maana kwamba ni ajenda ya kwenda kutumia mabilions kama tulivyotumia zamani. Ni ajenda ambayo kama serikali ya chama cha, unajua kusema tunaridhia mchakato wa katiba mpya ni ishu nyingine na kutekeleza ni ishu nyingine. Sasa hivi wamesema wanaunga mkono, wanaridhia mchakato wa katiba mpya. Lakini kuridhia sio shida, tunahitaji tuone mchakato unaanza haraka. Na mapendekezo yangu mimi binafsi natamani sana mchakato huu usianze tena kuzungusha watu kutafuta maoni. Maoni yalishatafutwa. Tunachokitaka sasa hivi turejee kwenye yale yale maoni ya wananchi, katiba ya Jaji Warioba kule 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 ndio kwenye misingi yote. Na kipengele kilichokuwa kimebaki ni kipengele kidogo ambacho hakiwezi kwenda kuwaumiza wananchi kwa maana ya kutumia hela nyingi za walipa kodi.
Tumeweza kuona licha ya Chama cha Mapinduzi kukubaliana na mchakato wa katiba mpya, lakini bado licha bajeti ya serikali kupita, lakini hakuna kipengele cha bajeti ya mchakato wa katiba ambacho kimeweza kuingizwa. Hii nalo unalizungumziaje?
Of course ni sahihi kwamba hakuna sehemu ambapo bajeti inazungumzia mchakato wa katiba, yani bajeti inayohusu mchakato wa katiba. Lakini kwa sababu kuna kitu kinaitwa maridhiano, na maridhiano ndo yaliyoridhia mchakato huu, na serikali yenyewe ya Chama cha Mapinduzi imeridhia mchakato wa katiba mpya, manake kuna sheria ya bajeti ya kila mwaka. Manake kwenye sheria ya bajeti ya kila mwaka wana uwezo wa kuingiza kipengele cha bajeti ya mchakato wa katiba. Very possible, kwa sababu wanaandika tu bill, wanapeleka bungeni, bunge inapitisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama kweli wako serious na maridhiano, wataingiza kwenye bajeti kwa kuamend sheria ya bajeti ya mwaka huu. Ya kupata katiba ambayo haitaegemea upande fulani ilishafanyika, nayo ni katiba ya Jaji Warioba. Turudi kwenye mapendekezo ya tume iliyoundwa na ikazunguka nchi nzima, ambamo maafisa wengi wa CCM walikuwa kwenye hiyo tume, ila saizi wamekaa kimya. Utafikiri hawaoni hivi na hawaelewi hivi. Miongoni mwa watu maarufu wa CCM kwenye nchi hii ni Humphrey Polepole, alikuwemo. Mimi by then nakumbuka nilikuwa chuo, Humphrey Polepole alikuwa anapiga kelele unamwonea hadi huruma, akisapoti katiba mpya, akisapoti maoni ya Jaji Warioba, akipinga katiba iliyopo.
Sawa, sasa.